Akawa amekufa hivyo hivyo katika dhambi. So, yani Mungu alimtafuta Adamu. Mungu alikasana, alijitahidi, alimvumilia Adamu katika dhambi yake ili kwamba afanyeje? Aamini, aokolewe. Lakini Adamu na akawa anatoroka, anatoroka mpaka unasikia kwamba akatoka katika shamba la Edeni. So kuendelea kukataa kwake, mauti ya mwili huu ikampata Adamu, akafa katika dhambi. Watu wa Mungu, wakati mwingine huwa anakaa anajiuliza, Mungu anakutafuta, anakuhubiria hati uokolewe once na milele, unakataa mpaka unakufa kwenye mwili huu, unaangamia milele. Really? Yaani Adamu alikuwa mtu wa ajabu by the way. Hiki kila ambacho wewe umekiamini leo, hicho ndicho Adamu alikikataa. Haleluya. So anaposema Bwana Mungu akasema si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ni kwa sababu tayari amekataa. Maana angekula yale matunda, Mungu angesema kwamba si vyema huyu mtu awe peke yake. Maana huyo mtu angekula matunda, tayari kukula matunda yale elewa kwamba si matunda kama matunda. Ni kukubaliana na message. Ni akubaliane na maarifa ya neno la Mungu, ufahamu, apokee ufahamu katika neno la Mungu, aamini katika uzima, aamini katika kuokolewa. Maanake tayari angekuwa ameunganika na msaidizi wake, lakini akakataa. Mpaka ndio sababu Musa akaandika ile angalia, Musa akafundisha, Adamu akalala, sijui nini, akatolewa nini, oh mwana mtu ataacha mama baba na mama nini, ilikuwa bado tu ni injili kwake. Jamaa anaendelea kukataa muunganiko wa Mungu na yeye hataki kuunganika. So Adamu alikataa nani? Msaidizi wake. Haleluya. Haleluya. So anaposema Bwana Mungu akasema si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bibi na bwana wanafanana? In real sense hawafanani hata ki-DNA. Si ni kweli? Si ni kweli jamani? Maana tumesomewa hapa tukaambiwa kwamba ya mke wako ni msaidizi wako mnayefanana na yeye. No. Msaidizi hapa maana anasema afanyiwe msaidizi. Baba na mama hawafanani. Msaidizi huyu yuko katika Romans chapter 8, yani kufanana huku, acha nitumie jina kufanana huku kunapatikana katika Warumi 8:29. Warumi 8:29 ukisoma katika kitabu cha ukisoma kwa habari njema ama good news, inakuelezea kwamba tumefanana na Kristo. Ilikuwa ni kusudi la Mungu tufanane na Kristo. Situsomewe hiyo tafadhali, hata tukielekea kumaliza tafadhali. Situsomewe hiyo. Tusomewe hiyo kwa habari njema. Hiyo ya ama kwa good news pia ya Kizungu. Anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. So msaidizi wa kufanana naye hakuwa ana maana kwa watu. Na yule amepata. Msaidizi. Si vyema huyu mtu awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi wa kufanana naye. Hiyo ilikuwa ni ahadi ambayo imetimia katika Kristo Yesu. Ni ahadi ambayo tayari imetimia katika ufufuo wa Yesu Kristo. Msaidizi wa kufanana naye amepokelewa katika ufufuo wa Yesu Kristo. Hakuna mwenye asifutaki kufunguka.
Warumi 8:29.
Yeah.
Maana hao waliochagua tangu mwanzo,
Hao aliowachagua tangu mwanzo. Mwanzo gani? Genesis. Haleluya. Yaani kutoka Genesis ilikuwa ni ahadi ya Mungu ya mwanadamu kufanyaje? Kupokea kufanana na Yeye. Ehe.
Ndio aliowateua wapate kufanana na mwanaye,
Ndiye aliyowateua wapate kufanana naye. Ehe.
ili mwana awe wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Yeah. So muamini amefanyaje? Amefanana na mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Muamini amefanana na nani? Na mwana wa Mungu. Verse 26, ne verse Mwanzo 2:20, Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. So Mungu alipomhubiria Adamu Genesis chapter 2:19, alipomhubiria Injili pale, tayari alikataa imani, alikataa kuamini huo mpango wa Mungu wa kumuumbia mtu wa kufanana, msaidizi wa kufanana na yeye. Akaanza kutafuta wapi? Kwa wanyama. Kutafuta kwa wanyama alipata? Hakupata. So hakupata. So Adamu alifanyaje? Alitafuta mtu anayefanana naye. Alifikiria nje ya mpango wa Mungu. Adamu alifikiria nje ya mpango wa Mungu ambao umeandikwa pale 18. Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema matunda ya. So alikataa mpango wa Mungu ulioandikwa 18, akakata nini pale nini ya 18, sorry. Alikataa mpango wa Mungu pale 18 kwamba Bwana Mungu akasema si vyema huyo mtu awe peke yake, tamfanyia msaidizi wa kufanana naye. So Adamu alikataa, akaanza kutafuta kwa wanyama na hakupata wa kufanana na yeye. So bado hakukubaliana na hiyo injili. Hiyo injili. So nafikiria tukirejea next, hapo ndio tutaanzia. Hapo ndio tutaanzia hapo pa mwanzo. Itakuwa part what? Part 11. So tukikuja next tutaanzia Genesis chapter 2 verse 18. Bwana Mungu akasema si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Tutaanzia hapo ndio ili jina msaidizi tutatafuta kuangalia kwa maandiko mengine ya limetumikaje, msaidizi ametumikaje, na kwa utaratibu ndio tupate kuelewa pale. Maana hapo pia kuna kisungumkuti, unasikia kwamba bibi ndiye msaidizi wa mume wake. Bibi ndiye msaidizi. Hata nimekuwa nikisikia kina Mshwari juzi. Mshwari, anaitwa Mshwari. Yule mama wa Citizen anaitwaje? Oh, oh, si Mshwari. Anaitwa? Ai, Bimsafari. Oh, si Mshwari. Ndio jina lake la ajabu sana. Ni nzuri sana by the way. Nilimsikia akisema kwamba mwanamke ni msaidizi, au ndio walikuwa hiyo mchatara wao. Walikuwa wanasema mwanamke ni msaidizi wa mume. So ukipata hisi kweli, ukishapata hisi kweli, ukisikia wanasema mambo kama hayo, wewe unajua kwamba hiyo si, huo ni ushauri wa wanadamu, lakini hautokani na Mungu. Haleluya. Unajua mtu akianza kushauri kwamba mke wako ni msaidizi wako, atakuwa anakuingishia tu mkikosana umchape tu bure, kwa sababu
Yaani unamchukua kama
maana kumfanya msaidizi na ni kuona unalekea lekea ufanyi ile kazi ya msaidizi, unaona unaniletea chuki tu.
chapa.
Ya. Lakini kama utanielekeza kwa Kristo kwamba Mungu ndiye msaada msaidizi wangu mimi, Roho ndiye msaidizi wangu, Roho Mtakatifu. Nitakuwa nikimwona mke wangu naye akiona naye anafaa juu anamsaidizi. So kama mke ni msaidizi wangu, naye msaidizi wake ni nani?
Watoto pengine anafaa.
Yeye ni msaidizi wangu na yeye msaidizi wake.
Watoto.
So yeye hana msaidizi. So Mungu alikuwa na mapendeleo, akaumbia mume awe na msaidizi na mke asiwe na msaidizi.
Unachukua, unajua
Ishi hapo, tutaendelea next, yeah? Tutaendelea na part 11.
hiyo kitu ya kusema mwanamke ni msaidizi inaumiza watu wengi.
True,